Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Ya Afrika. Na riadha hii haitakuwa riadha tu ya kawaida ambapo watu watalipa hela, watajiandikisha, lakini tunataka pia kukusanya hela kwa ajili ya kwenda kusaidia shule zenye mahitaji maalum zilizopo hapa jijini Dar es Salaam pamoja na maeneo ya karibu. Tumechagua shule 4 ambazo zitaenda kupewa misaada. Chochote ambacho kitapatikana kutokana na riadha au mbio hizo basi kitaenda kwenye hizo shule. Tutakuwa na makundi mawili. Tutakuwa na wakimbiaji wa kilomita 5 na pia tutakuwa na wakimbiaji wa kilomita 15. Wote wataanzia hapa kwenye viwanja vya ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere siku ya tarehe 18 mwezi wa 5, itakuwa siku ya Jumamosi. Watakusanyika hapa kuanzia saa 11 asubuhi. Saa 12 asubuhi wataanza wale wa kilomita 15 ambao wataenda njia mbalimbali za hapa mjini kupitia Barack Obama kuondokea mjini mpaka kwenye Aga Khan, alafu watapandisha kwenye daraja la Tanzanite kuelekea Masaki na kugeuza na kurudi hapa hapa Julius Nyerere ambapo itakuwa imetimiza kilomita 15. Wale wa kilomita 5 wataanzia hapa hapa Julius Nyerere saa 12:30 asubuhi ambapo wataenda njia mbalimbali za mjini mpaka kupita njia ya Barack Obama na kufika kwenye mzunguko wa Aga Khan Hospitali na kurudia hapa hapa Julius Nyerere. Hiyo itakuwa imetimia kilomita 5. Kwenye mbio hizi, ili kuweka Utanzania wetu kwenye kusherehekea siku ya Mwafrika, basi tumealika wakimbiaji mashuhuri wa kutoka Tanzania. Tunao wakimbiaji ambao wameshinda kwenda kwenye mbio za ama riadha, mashindano ya riadha ya Olimpiki ambao watakuwepo na wamejisajili tayari kwamba watashiriki. Tunaye Simbu ambaye ni mkimbiaji maarufu, tunaye pia Gabriel, lakini tutakuwepo na kwenye upande wa wanaume tutakuwepo na mimi wanawake tutakuwepo na Magdalena pamoja na Jacqueline. Hao wote ni wame qualify kwenda kwenye mashindano ya Olympic, lakini watakuwepo kwa ajili ya kuunga mkono jitihada kama Watanzania lakini kama Waafrika ili kwenda kutoa mshikamano wetu na mchango wetu kwenye mbio hizi ambazo zinaendeshwa ama zinatayarishwa kwa grupu hili la mabalozi wa Afrika, lakini pia kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje. Lakini pia tukaona isitoshe tuwaalike pia wale wakongwe kwenye mchezo huu wa riadha, ambapo tumepata heshima kubwa, tumepata uthibitisho wa ushiriki wa mkongwe mwanariadha wa Kitanzania Juma Ikangaa pamoja na Filbert Bayi. Watakuwepo, watashiriki. Kwa hivyo sisi kwetu ni heshima kubwa kwamba tutaweza kujumuisha Watanzania katika ngazi mbalimbali, katika nyanja mbalimbali, vikundi mbalimbali vya kukimbia riadha ambavyo viko hapa jijini Dar es Salaam, na wenyewe pia tumewaalika kushiriki na tunategemea ushiriki wa watu wengi sana. Nadhani hata tutavuka malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Lakini mbali na hao washiriki wa Kitanzania, bado mabalozi na jumuiya ya wanadiplomasia wanaoishi hapa Dar es Salaam pia na wenyewe wamethibitisha ushiriki wao na wamejiandikisha kwa wingi sana. Sio tu mabalozi kutoka Afrika, lakini mabalozi wa nchi mbalimbali kwenye mabara mengine ambao wako hapa Dar es Salaam pia wameonyesha kuunga mkono mbio hizi ambazo zinasherehekea riadha na siku ya Tanzania.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.